Jesus Christ. Mungu wangu, Yesu wangu.
Mke wangu, kwema? Mbona makelele asubuhi asubuhi? Una changamoto gani?
Nimemwona mwanamke alikuwa juu yako.
Mwanamke juu yangu?
Haki ya Mungu tena kulikuwa kuna mwanamke hapo juu yako.
Mke wangu, tulia. Acha njozi za mchana. Jitahidi unapumzika mke wangu. Na fanya sana maombi. Njoo mke wangu. Njoo kwanza. Pole sana. Acha tuombe. Mtakatifu Jehova Shama, nenda kalinde ndoto ya mke wangu akae salama, mwepushe katika
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakemea kila aina ya uovu, tunakemea kila aina ya uovu.
kushukuru na sema amen.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini giza.
Maandiko matakatifu yanasema, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Nawapenda na ndio maana nimefika hapa, na hii yote kwa ajili ya kutaka kujua ndoa yenu inaendeleaje.
Labda nikutoe shaka mzee wa Makoti. Kwanza nikukaribishe sana na mimi nashukuru sana kwa ujio wako mzuri. Kuhusu ndoa yetu haina changamoto yoyote. Hakuna changamoto yoyote. Si ndio mke wangu? Hakuna.
Bantu, ishi hapo hapo kwanza. Unanishangaza pale unaposema ndoa yenu haina changamoto. Mimi nimeongea na mama, kisha nikaja nikaongea na wewe. Kwa hiyo unaponiambia ndoa haina changamoto, bado unanipa ukakasi. Ni kweli?
Mzee wangu Makoti, mimi najua unajua kwamba kwenye safari yoyote lazima kuwe kuna milima, miteremko, tambarare. Kwa hiyo mpaka hapo ambapo wewe umefikia, nadhani hata mama kidogo mtakuwa mmepitia naye baadhi ya changamoto kubwa sana, changamoto ambazo uliona hapa sitoki. Lakini kwa nini ulivuka huko? Ni kwa sababu hizi changamoto ambazo zinakuwepo kwenye ndoa huwa zinakuwa hazina ulazima sana wa kutoka nje. Changamoto nyingi za kwenye ndoa huwa zinamalizika ndani ya ndoa. Hivyo mimi naona hakuna haja ya hizi changamoto kufika sehemu yoyote. Hizi changamoto mimi naona ni changamoto ndogo ndogo ambazo mimi na mke wangu mpendwa tunaweza tukakaa tukazimaliza.
Bantu!
Bantu, ujue mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Haya mambo leo unaona ni madogo sana, unachukulia mzaha, lakini ipo siku utakuja kuyajutia haya. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ee Mungu wangu, kwa nini moyo wangu unalia gizani wakati watu wanashangilia miujiza?
Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye gara ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, Upepo na mawimbi vya kujua. Uketie mahali pasiri, patakatifu palipoinuka. Wautazama mwisho mwanzoni.
Luka 1 mstari wa 37 uko unasema, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lakini mimi na wewe ni watumishi wa Mungu, tunaamini mambo mengi sana kupitia Biblia. Lakini kuna kitu najiuliza, hivi kuna maana gani ya wewe kusali angalia kuwa huwezi kumsaidia mtu?
Hebu weka vitu bayana niweze kuelewa nini unamaanisha. Mbona umekuwa unanifumba fumba?
Na hiyo ndo dhambi mojawapo ambayo unatenda pasina hata wewe kujijua. Mara kadhaa nimekufuata na kukwambia ukweli kuhusu mimi. Nilidiriki kukuuliza ni kipi unahitaji ili mradi tu uelewe nini namaanisha, lakini hukutaka kunielewa. Hivi Abigaili, ni nini maana yako?
Oh. Nilizani na jukumu moja tu hapa duniani, la kuhubiri habari njema ili watu wasiomjua Bwana waokoke. Kumbe kuna jambo lingine limeongezeka la kukufahamisha kwamba Mungu ni kila kitu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ni vyema tu ungeendelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Sihitaji kwa sasa, naomba uniache.
Abigaili, mbona unajisahau sana? Hebu nikukumbushe, Mwanzo 1 mstari wa 28 unasema, nendeni duniani mkaijaze dunia. Mimi nadhani mimi na wewe tupo duniani kwa ajili ya kutimiza maandiko, lakini kila nikikufuata wewe ni mtu wa kunipinga tu, na sababu sielewi ni nini.
Lakini pia ukisoma katika Mhubiri 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa sasa mimi mapando yangu napanda kwa Baba, kumcha yeye na kumwabudu katika roho na kweli. Hayo mambo ambayo unazungumzia wewe, kiukweli mimi sipo nayo kwa sasa. Nasubiri wakati wangu mimi Mungu atakaponivunisha vitu ambavyo nilikuwa namtumikia kwenye ujana wangu na kunipa mtu sahihi. Kama wewe ndio utakuwa sahihi, basi riziki ya mtu ni riziki.
Asante kwa kuniandikia historia kwenye maisha yangu. Na kitu ambacho siji kukisahau ni kwamba moja kati ya mwanamke katili basi ni wewe.
Ee Mungu wangu, kwa nini moyo wangu unalia gizani wakati watu wanashangilia miujiza?
Nani wa kulinganishwa nawe je?
Dada, kuna jambo ambalo linaendelea humu ndani na halipo sawa kabisa. Nimejaribu kuliangalia lakini nimeona tu nikwambie. Dada, wewe na shemeji hamuelewani. Hilo nimeliona. Na wakati sio kitu kizuri kabisa. Na hata tulivyokuwa nyumbani, wazazi wetu walituambieje? Kwa lolote lile, we kuwa mtii. Jaribu kufikiria dada. Hivi leo hii shemeji akikufukuza, wewe leo hii tena urudi nyumbani uanze tena kulala sebuleni, wewe unadhani itakuwaje? Wazazi wetu walituambia tuwe watii kwa lolote lile, lakini unafokezana na shemeji, kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Mdogo wangu Buda, hivi ni kitu gani unachokijua wewe kuhusu ndoa? Au ni kitu gani unachokifahamu kuhusu ndoa wewe? Yaani mtu unaacha kukaa uwaze masomo. Sasa hivi hapa mimi nahangaikia dada yako, hiyo hela ya ada ipatikane, wewe urudi shule, unaanza kukaa kunishauri wewe mambo ya ndoa. Muda huu unaotumia kuongea upuuzi wako huo, ungekaa kule ndani ujisomee somee ili usisahau. Ila unashindwa kufikiria hilo, wewe unakuja kuliona hili hapa la mimi na shemeji yako. Buda, ni kitu gani wewe unachokifahamu kuhusu ndoa? Au na wewe sasa hivi umeanza mambo ya wanawake?
Ah, dada, mimi nimekwambia tu kwa lile ambalo ninaliona, sio kwamba nimeanza mambo ya wanawake. We dada, saizi una kiburi dada, saizi usikii, sio dada yangu yule wa kile kipindi. Na hata wakati ukija nyumbani mama anakwambia mara kwa mara, nenda ukamtii mume wako ukamsikilize, lakini wewe hufanyi hivyo.
Sasa wewe jaribu kufanya hivyo hivyo, wakufukuze hapa, urudi tena kule nyumbani, uone maisha yalivyokuwa magumu. Unafanya vitu kama mtoto dada, mbona uelewi?
Kwa mimi mtoto. Wewe hapo unanishauri kama nani? Wewe umekuwa mama? Buda, soma kwa bidii. Hata Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana ndio ufunguo. Soma kwa bidii mdogo wangu ili ufanikiwe. Mambo ya ndoa utayakuta ukikua. Kwanza wewe umekula wewe, inaonekana una njaa ndio maana unaongea upuzi wako. Hebu nenda kule jikoni angalia chakula, kuna ugali kule na maharage, ule wenda utatulia. Hem, toka bana.
Lakini mimi nitakwambia tu, sasa unavyofanya sio.
Wewe hem toka. Vipi wewe? Ha, unaweza kunipanda kichwani?
Aha, mtumishi.
Naam kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina.
Ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa.
Aise, nimefurahi kukuona
Mwenyewe nimefurahi sana kaka.
kaka. Mbona tena huko na mtoto? Shemeji hajarudi?
Mke wangu blaza alisharudi na alikuwepo hizi siku kadhaa hizi, lakini kwenye hizi siku mbili tatu ameenda kule alikokuwa, ameenda kurekebisha mambo fulani, atarudi moja kwa moja.
Lakini ni baraka za Mwenyezi Mungu hizo. Atakaporudi njoo naye kanisani, fanyiwe maombi. Unakuta hata ile mara ya kwanza ni mapepo tu yalimuingilia. Lakini kaka, na wewe saizi umepunguza ujio wako kuja kanisani.
Ni kweli kaka, lakini kuna uvumi niliusikia usikia pale kanisani. Ule uvumi kiukweli umenikatisha sana tamaa.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Maneno matakatifu yanasema, muwe na kiasi kukesha, maana mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akizunguka zunguka kutafuta mtu ammeze. Kaka, wewe umekubali kumezwa na uvumi mdogo mdogo. Kwa nini ukubali umezwe na Ibilisi? Usije ukapotea kabisa. Huo uvumi ni maneno tu, maneno ya kawaida, na siku zote mti upigwao mawe ndio mti wenye matunda. Sasa hivi nabii wetu anafanya kazi vizuri sana, na ndio maana mpaka mke wako aliweza kurudi.
Ni kweli,
Kwa hiyo maneno ya watu hawezi ukazuia, huwezi ukakizuia kinywa cha mwanadamu. Acha waongee. Wewe angalia umebeba nini. Wewe mwenyewe ni shuhuda wa namba moja. Nabii amekufanyia maombi, mke wako amerudi. Sasa ukianza kubeba hayo maneno ya watu utapotea kaka. Hebu kuwa na imani kubwa, kuwa na imani na nabii wetu. Mimi namwamini sana. Na hayo maneno ni vitu vya kipuuzi tu. Hebu achana navyo. Wewe cha kufanya, rudi kanisani, endelea na ibada, endelea kutoa sadaka zetu, na pia shemeji atakaporudi chukue, lete kanisani, mfanyiwe maombi, mambo mengine yaendelee. Acha kuwaza vitu kama hivyo ndugu yangu. Sawa?
ni kweli kaka. Hata hivi mimi pale nimemfuata Mungu na kupitia nabii nimemuona Mungu.
Sawa kabisa.
Nashukuru nimekuelewa.
Fanya hivyo.
Asante kaka.
Nimefurahi kukuona kaka.
Asante, nimefurahi zaidi.
Nimefurahi kukuona. Natumaini Jumapili ijayo tutakuwa pamoja ibadani.
Asante, nashukuru.
Fanya hivyo.
Asante kaka.
Poa poa ndugu yangu.
Asante.
Mume wangu, samahani, kabla ya kulala nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Mume wangu, hivi umekuwaje siku hizi? Hivi unajua kama unanikosea mume wangu? Imagine. Jana usiku umerudi umelewa. Asubuhi umeamka umenitoroka bila hata kuniaga. Ni sasa hivi unanipita sebleni kana kwamba hujaona kitu. Kama kinyago vile. Mume wangu unanikosea. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Hivi unajua na mimi nina moyo? Yaani mume wangu wewe ni mkorofi. Ni mkorofi, lakini unatengeneza mazingira ya kwamba mimi Esther ndo nionekane mkorofi kila wakati. Kwa nini? Yaani nazungumza unanitizama tu. Yaani unakaa kimya. Mume wangu, naomba nikuulize kitu. Tabia za kunywa pombe umezitoa wapi? Usitaki kuniambia sikujui vizuri, nahitaji muda zaidi wa kukujua. Mume wangu naongea na wewe, please naomba unijibu. Tabia za kunywa pombe umezitoa wapi? Eti mume wangu. Au unataka nikuite jina lako Ndele? Kukukumbusha majukumu yako katika ndoa yetu. Kwamba inatakiwa tusikilizane na kuelewana. Kwa sababu gani unajua? Mimi na wewe ni mume na mke. Tunaishi katika nyumba hii moja. Kila mtu akifanya jambo lake na kwa wakati wake, itakuwa ni ndoa kweli mume wangu? Nakuongelesha, mbona unanikalia kimya? Hey. Wow. Wow. Ndele, tumefikia huko kweli? Yaani mimi nijiongeleshe hapa peke yangu kama mtoto alafu nakuongelesha unapanda kitandani unalala? Unanichukuliaje lakini?
Shemeji, ile Mathayo 19 mstari wa 14 imeandikwa, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hii ina maana gani kwenye maisha yetu? Ina maana hata tukirejea kipindi kile cha Yesu, Yesu aliweza kubaki hekaluni na hakuondoka na wazazi wake. Lakini baadaye walipomuuliza kwa nini haukuambatana nasi, aliweza kuwaambia ilinipasa kubaki nyumbani mwa Bwana wakati wote. Hilo pia linatufundisha hata sisi pia. Ukiona mtoto usimzuie kwenda hekaluni mwa Bwana, ile kumwachia akae na maharage afu unaenda kanisani, ile haitakiwi. Inatakiwa umwache mtoto hivyo. Na pia nakufundisha wewe pia, usije ukaacha kwenda sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa neno la Bwana, ukabaki sehemu ambayo sio sahihi. Lakini pia kuna andiko jingine hapa, ukisoma ile Zaburi 127 mstari ule wa 3 anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Uzao wa tumbo ni thawabu. Watoto wengi sana wanazaliwa, lakini wale watoto ambao wanaishi katika misingi ya kumtumikia Bwana na wanamtumainia Bwana kwa akili zao na nguvu zao, wao wanakuwa ni thawabu mbele ya Mungu. Ndio maana unakuja kukuta wale watoto ni malaika always. Kwa hiyo unakuja kukuta kuna hao watoto ambao wakikua wanakuwa manabii wa Bwana, watoto hao hao wakikua wanakuwa maaskofu, watoto hao hao wakikua wanakuwa ni watoto ambao wameishi katika misingi ya Bwana. Haleluya.
Amina shemeji.
Lakini na pia angalia Bwana alivyokuwa wa ajabu. Pia bado anazungumza na watoto jinsi gani watoto wamekuwa na uthamani mkubwa machoni pa Bwana. Bwana amewapa watoto kipaumbele. Ukisoma ile Wakolosai 3 mstari wa 20, Amenena akisema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hilo linapendeza katika Bwana. Alikuwa na maana kubwa akiwafundisha watoto kwamba nyinyi watoto watiini, sikilizeni kile ambacho wazazi wanatamka juu yenu, kwa sababu wazazi ndio wamebeba pia baraka zenu.
Umetenda makuu maishani mwangu.
Binti,
Nampenda Yesu.
habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Bila shaka unaitwa Foinike Mwegaga eh?
Ndiyo, ni mimi. Lakini umelijuaje jina langu la ukoo? Na sikufahamu wala sijawahi kuongea chochote kuhusu mimi.
Ndiyo, uko sahihi. Hatujawahi kuonana kabla, lakini moyo wangu umenionyesha kwamba nakufahamu na nina maneno ya busara ningependa nikwambie. Siku zote wanasema mwisho ubaya ni aibu, kwa maana kwamba unaweza ukafanya mambo mengi mabaya, lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua yaliyoko katika roho ya mwanadamu na mwisho wake ndio inatokea hiyo aibu.
Sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Natamani unielewe kwa sababu ninachokizungumza ni maneno ya kawaida ambayo yanasikika kutoka kwenye vinywa vya wanadamu wengi sana. Foinike, siku zote Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu huwa anaweka karama katika moyo wake, na kila mwanadamu aliyeumbwa ana karama yake, na kila mtu ana njia yake kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Kwa hiyo wanadamu wenye roho mbaya huwa tunatumia nafasi za kuharibu karama ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika vifua vya watu wengine kwa sababu ya husuda.
Kwa hiyo akawaambia, enyi watoto, jaribuni kuwatii wazazi wenu, hilo jambo litapendeza zaidi. Kwa hiyo kuna wale watoto ambao wanakuwa watukutu, hawatii, hivyo Bwana anakataza. Kwa hiyo kama wewe unakuwa umuelewa na unawatii wazazi, basi wewe unakuwa unapendeza machoni pa Bwana, na Mungu huwa anawatia nguvu wale wote ambao wanamtumainia yeye.
Shemeji, wewe ni msomaji mzuri sana wa Biblia na ninapenda sana usomaji wako. Lakini shemeji, mimi ninajua kabisa kwamba mimi na familia yangu tunakukosea. Dada yangu amekuwa ni mtu ambaye anakukosea sana wewe. Wewe na dada hamuelewani. Lakini hata andiko linasema samehe 7 mara 70. Mimi ninaomba tu umsamehe dada yangu kwa niaba yangu.
Oh, wow. Very bright. Unaonekana ni kijana ambaye akili yako ina ukubwa zaidi ndani yake, ambaye unaweza ukafikiria kitu kwa ukubwa zaidi, lakini ambacho mimi naona unaweza ukakifanya na kikawa the best zaidi kwenye maisha yako ni kwamba kitu cha kuzingatia, inatakiwa uzingatie masomo na usome sana Biblia. Usome Biblia, lakini haya mambo ya ndoa, unajua mambo ya ndoa yana vitu vingi sana ambavyo pia huwezi kuviona kwa macho ya kawaida au macho ya nyama. Kwa hiyo kuna vitu vingine jaribu kuwa kama huvioni. Exactly. Bwana atakutia nguvu. Hivyo achana na hayo mambo ya ndoa, fuata hili andiko. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Ukikua ndoa utazikuta. Ndoa zina vitu vingi sana. Lakini kwa sasa, enyi watoto watiini wazazi wenu. Barikiwe sana shemeji. Ndoa utakuwa utazikuta ndoa.
Kuna kitu kinaitwa husuda. Binadamu tuna husuda. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona mwenzio anafanya kitu kizuri sana, ukakipenda, ukatamani na wewe ukifanya hicho kitu, lakini kwa sababu huna uwezo unajikuta umeingiwa na roho mbaya ya kutamani na yeye asifanye kile kitu ambacho kwako uliona ni kizuri. Maana yangu ni nini? Ni kwamba kuna binadamu wamepewa uwezo mdogo, wanaotumia uwezo wao kuharibu maisha ya watu wengine. Unaanza kunielewa sasa. Foinike, Mwisho wa ubaya ni aibu. Chochote tunachokifanya duniani wanadamu hawaoni katika macho ya kawaida, lakini Mungu pekee ndo anaona ya dhahiri na ya sirini tunayoyafanya. Kwa ukiwa unafanya jambo kwa kuamini hakuna anayekuona, basi amini Mungu anakuona kwa 100%. Haya ni maneno yangu ya busara. Ukimpata mtu mwingine unaweza pia na wewe ukamwambia, ila amini kwamba siku tukiondoka duniani Mwenyezi Mungu atatuwekea dhahiri yale matendo yetu mema na mabaya. Sura sio roho, wala huwezi ukamtambua mtu kumtizama sura yake.
Yaani bado sijakuelewa. Umeongea maneno mengi lakini sijakuelewa kweli. Labda uniambie unachomaanisha.
Mche Bwana katika roho na kweli, na hiyo ndio njia njema mbele za Mwenyezi Mungu. Nikutakia wakati mwema, Foinike. Asante.
Potelea pote. Yaani hayo aliyoongea yameingilia huku na yametokea huku. Ila mimi lengo langu lazima nilitimize. Labda anijui vizuri huyu.
Mume wangu, nashukuru. Unajua ni muda mrefu sasa umepita, nilikuwa nikipika chakula unakiangalia tu, lakini leo umekula chakula changu. Nimefarijika sana. Mume wangu Ndele, nakupenda, nakupenda sana. Namshukuru Mungu kwa kuniletea wewe kwenye maisha yangu, na kila siku nikiamka namuomba Mungu akuzidishie kwenye mihangaiko yako.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini.